Cha mwaka 2015 16, 16 na 17 bajeti za tume zilishuka hadi kufikia sifuri kwa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2016 na 17 kutokana na ukomo wa fedha za wafadhili na kubadilika kwa vipaumbele vya bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati hotuba ya kamati inasema haya, leo Mheshimiwa Rais wakati anamwapisha mkuu wa majeshi amesema kinagaubaga kwamba anaunga mkono vita ambayo kwa mtazamo wake yeye imeanzishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kwamba hakuna atakayepona, na kwamba wote wawekwe ndani, na kwamba hawaangalii umaarufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifike kipindi hii nchi yetu tuache, ifike kipindi hii nchi yetu tuache kuiendesha kwa sanaa. Bajeti ya mwaka 2016 17 ambaye Rais Magufuli ambaye anatoa tamko la kumuunga mkono Makonda ndio alikuwa ameshakuwa rais. Bajeti ni sifuri ya maendeleo, na bajeti ya maendeleo ndio tunatarajia ikafanya hizi shughuli. Leo anasimama Ikulu anadai eti anaunga mkono hii vita. Mwenyekiti, isipofika kipindi kama nchi tukaamua kusimamia maneno kutembelea maneno ambayo ama kusimamia maneno tunayoyasema ama kutembelea kauli zetu, haya majanga hawezi kuisha. President Nixon mwaka 71 wakati anaanzisha vita dhidi ya madawa kulevya Marekani, mpaka sasa taifa la Marekani limetumia kwa lazima kuwe na political will, na dhamira ya kisiasa haipimwi zaidi ya kwenye maandiko. Huna pesa huwezi kufanya kitu. Tuache usanii, tuache sanaa, tulisaidie hili taifa. Hivi nyie hatuwajui wauza unga sisi? Hatuwajui wanaoagiza unga sisi? Si ndio wanaotuchangia kwenye kampeni sisi? Hatuwajui? Si ndio tunakula nao sisi? Si ndio tunalala nao sisi? Leo tunaenda tunakamata vitoto vya watu eti vinatumia unga. Rais anasema kamateni hao watumiaji, watatusaidia kutuambia wanaouza. Mzee, kama hajakwambia ukweli, inawezekana kampeni zako ulichangiwa na hawa watu. Hii vita ni kubwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana rais amezungukwa na watu ambao nadhani mimi naamini hili baraza lina watu makini, lakini naamini kuna watu wanaosikiliza zaidi na wengine wanaopuuza. Tuanze kupima waliokuwepo kwenye bunge lililopita. Mnakumbuka Lukuvi alipokuwa waziri anayeshughulika masuala ya bunge, si alituingiza kule akatuonyesha sinema, anasema watu wanajua iko chini ofisi ya waziri mkuu. Kikwete alisema anajua, na sisi tunaamini rais akiondoka Ikulu mafaili yanabaki Ikulu. Kwa tusikimbie vivuli vyetu. Rais John Pombe Magufuli na wasaidizi wake mnanisikia, listi ya waagizaji, sio watumiaji, waagizaji, wafanyabiashara wanaotuma watu huko nje wa madawa kulevya unayo Ikulu. Tunaomba fanyia kazi listi iliyokuwa Ikulu. Tusicheze na akili za Watanzania kwa kutafuta headlines. Kila siku tunakwepa masuala ya msingi. Wanaona uchumi unadorora, wanamwambia mzee toka na hichi ili tuda. Hii vita ni kubwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana rais amezungukwa na watu ambao nadhani mimi naamini hili baraza lina watu makini, lakini naamini kuna watu wanaosikiliza zaidi na wengine wanaopuuza. Tuanze kupima na kuangalia rais anazungukwa na watu gani. Kwa kama leo, sababu kuna mtu amesema hapa inawezekana rais ametumwa tu, Baba Makonda ndio msemaji wake siku hizi, anaambiwa tangulia afu mimi nafuata. Sababu haiwezekani ikawa ni coincidence. Yaani anatokea anasema kitu afu mzee anafuata. Sasa hii vita, if you are serious, waliokuwepo kwenye bunge lililopita, mnakumbuka Lukuvi alipokuwa waziri anayeshughulika masuala ya bunge, si alituingiza kule akatuonyesha sinema, anasema watu wanajua iko chini ofisi ya waziri mkuu. Kikwete alisema anajua, na sisi tunaamini.
Wakaja kina Esther Bulaya na hoja zao binafsi wakaungwa mkono na Waziri Jenista, tukatunga sheria. Sheria ukisoma ni kali kweli kweli, na ile sheria ukisoma between the lines inalenga wale mashababi ambao inawezekana wengine. Ndio maana yule dogo alikuwa yuko Marekani siku 20, hakuna anayejua nani kamfadhili Marekani siku 20, hana ubao pa kuishi Marekani siku 20. Inawezekana, inawezekana. Hao wauza unga, hao wauza unga ndio wamepeleka huko, anakuja anakamata kina Wema. Wema kweli alizunguka na nyie kwenye kampeni, mlikuwa mjui.
Kweli aliwapigia kampeni.
Alikuwa na makamu wa rais miezi 3, si mama na mtoto, mkapata kura za mateenagers kwa kumpitia huyo mtabu. Kwa siku zote yuko na makamu wa rais, kumbe ananusa kitu makamu wa rais hajui. Acheni usanii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetumia muda wangu mwingi kulizungumza hili, nirudie.
Noma sana, safi sana.